Najua injo maana Mungu alinituma kumaombi. Unasikia tena ndoto ile tunaanzia hapo tena leo. Kuna roho ya mauti iko natembea ndani ya nchi, iko natafuta batu na haitafanyika kwa batoto yangu.
Ndio tuna
Wewe usineglige kwako kanisa. Kuna mtu kana mandoto mbaya masho? Kuna mtu kana ndoto mbaya? Okay. Ndoto gani?
Merci papa kwa sauti. Bushiku bwa katika jana samedi njo nililota saa tukunenda bade tukunenda saa fashi ya pori. Sasa inakuwa saa bushiku bunatuingililia, tunaanza tafuta pa kulala. Sasa tunaanza kutafuta palikuwa saa cimetière karibu, tunaanza tafuta sasa tuende pale tutafute mule cimetière, tutafute fashi moya tulale. Tunaanza kwenda meole nilikuwa na mishi muyoe.
Unajua injo maana Mungu alinituma kumaombi. Unasikia tena ndoto ile tunaanzia hapo tena leo. Njo maana Mungu alinituma kuomba. Wewe usineglige kwako kanisa. Endelea.
Sasa tunafika karibu na inye cimetière, sasa tuingie ndio tutafute fashi tulale. Mimi naona po tunakuta garçon moja kusimama pale, ndio anatuambia sema hapana, mwa mna na droit kwa kulala humu, haina fashi yenu hii ya kwa kulala. Ndio tuna
Kuna roho ya mauti iko natembea ndani ya nchi, iko natafuta batu na haitafanyika kwa batoto yangu. Sitoe hata mtoto yangu moya, siitike. Hii nguvu ya Mungu ikue juu yako na ikuepushe kukifo katika jina la Yesu Kristo. Unasikia sema kuna mtu anamwambia, anakuambia je yule mtu?
Asema mwa mna na droit kwa kulala humu.
Mweya mwana na droit kulala humo. Batoto ya mazabao habana droit kwenda kulala wale matuburi. Ata bebe ashende. Au sema amen abia. Ata fetus ashende katika jina la Yesu Kristo. Hakuna. Na kisha mnatoka.
Na kisha tunatoka tunarudia kule, tunaanza kwenda ndio sasa tunakutana kuna bantu sasa wa mingi, ndio mimi nasikia mshiki.
Okay. Kuna mtu anaelewa kile nianza kusema? Haleluya. Tuma pale yuko msimamia juu. Funga macho yako, inua mikono. Kifo toka ndani ya nyumba yake katika jina la Yesu. Anaona? Na kuna mtu anakufa ndani ya kanisa. Au sema amen. Hakuna atakufa. Tuko natafuta watu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna maaccident. Asitenda mugiza. Maana kwanza tu kutoka kuingia mugiza deja ni mauti ile. Na komande ule roho fasi yote alitoka. Fire! Mlete roho. Na ordonne le feu katika jina la Yesu Kristo. Amuwe muntu. Hakuna ule atakufa. Sema hakuna ule atakufa. Mufamie yetu. Sina na taa kwenda kukilio. Niko na taa ya kwenda kukanisa. Kama kuko ule anitafuta kufa, namrudisha uzima. Sema na bidii yote na tena katika jina la Yesu Kristo. Sacrifice yote ya giza ile kuna tafuta damu ya mtu nairudisha kwa ule aliituma. Unaona? Lakini habari njema, sikia kwa baba na mureponde mu pluriel, mweye wakati banamionaka au banatuonaka mukiro, on nous identifie par rapport à notre identité spirituelle. Je veux dire par rapport à notre couverture spirituelle. Mweye amuna na droit ya kuika. Koma utapata nyumba katikati ya matuburi? Koma ule Anakutafuta, mauti murudilie. Na kwa maana ile busingisi uko unasikia wakati ya kuomba, shiilombe usaidizi. Ile mchoko unasikia wakati ya kusikia sauti ya Mungu, shiilombe usaidizi. Paske ndio vile mauti inatembea. Nani alikuloka? Yesu amuloke na yeye leo. Mweye amuna na droit ya kwenda kutuburi. Sasa na mikataza na droit ya kwenda kwa hospitali. Parce que hakuna kwenda kukaburi avant upite kwa hospitali. Si vile? Hautapitia ile manjia mbili. Sema amen ukiamini. Hata kama ulilota wanachinja nkuku kwako, ile kifo na annulé par le sang de Jésus. Baba uzima iwe. Ulisikia yule mtoto wangu dimanche passé bana muriklama asema tunakuwa kukubeba. Leo njo awende. Anasema awende. Awende. Sema amen. Wero mazabao ni mazabao ya uzima, ana mazabao ya mauti. Na watoto wenye kuzaliwa na Mungu wa mazabao abakufwe mbele ya wakati yao, banakufa na buze. Weye toka munyumba yake, ndani ya bwana yake, ndani ya watoto yake, na magonjwa yote ulileta ubebe, na kinywa tata kumuuia hautakifanya kile, ikuwe ni magonjwa, ikuwe ni homa. Na Isa anasema hata kikozi, hata fievre munyumba ya kila mtu yuko hapa, itoke, itoke. Hii sauti iko na nguvu, itenda paka kunyumba kwako. Sema amen. Hakuna mauti, ikuwa hata mauti ya biashara hainako. Yesu ashafufuka, na leo hata kama shafona inkari ya maombi yangu deja hapa uko naanza kwenda hivi. Unaamini? Pokea ile nguvu, funguliwa na jamaa yako, bwana yako na watoto yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Chapa Yesu Kristo makofi, anafunguliwa. Alamu. Hapa hivi unaanza kusikia je mwili hivyo?
Mimi nasikia sana.
Sawa.
Oui.
Mpatie kwa papie mwisho, mpatie kwa papie mwisho. Unaona? Hii nguvu unasikia ndani ya sale hii. Nataka utoke nayo hapa, iende kwako. Kweli? Na kama njina ya magonjwa kwako walisema haitunzi wake, nasema inatunziwa leo. Hata kama iko ni mudamu yako, iko na kwacha leo katika jina la Yesu Kristo. Asema unaweza usikiaje?
Mpaka vile sasa nitoa mimi naanza kuona sasa ni estomac.
Unaweza ona sasa ni soma. Ni malali pasa ujidevelope parce que mise à part kulota ile ushakulishwa vitu kundoto. Tu avais déjà fait un rêve, ushakula.
Ndio.
Sasa huyu mwenye alikuwa mitawala alitoka wapi? Si leo bia alikulisha bantu akabikulia mwenyewe na bimgonjweshe yeye mwenyewe. Sema amen kama unaamini. Unatunziwa wewe na jamaa yako katika jina la Yesu Kristo. Wende uishi, hakuna maiti ndani ya nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo.